Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi wa mafanikio katika dunia yetu, pia katika akhira. Tunamuomba Allah tabaraka wa ta'ala atujalie kwa miongoni mwa watu wanaodumu katika kumcha yeye. Ndugu zanguni katika imani, tukiendelea katika mada yetu ya wajibu wa malezi katika Uislamu, biidhnillahi karim, tunakwenda kuziangazia kanuni za jumla za kuzingatia katika malezi, kanuni za jumla za kuzingatia katika malezi. Na hapa tunazungumza katika malezi ya binadamu ili kumleta awe khalifa katika ardhi. Malezi ya binadamu ili kumleta azibe pengo lililopo katika Uislamu. Malezi ya binadamu ili kumfanya aufanye Uislamu uweze kushinda. Kumlea binadamu ili kuweza kumrithisha Uislamu naye aweze kuurithisha kwa wengine. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Rabbul Alamin, yeye ni Bwana mlezi wa walimwengu. Lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala specifically ni Rabbun Nas, yeye ndiye mlezi wa binadamu wa aina zote. Na kwa hivyo katika sehemu ambayo tunatakiwa tushikamane nayo barabara tunapoendea zoezi la malezi ni pamoja na kushikamana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ili tuweze kuchukua zile kanuni na mbinu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia katika kumlea binadamu, akapatikana muumini wa kweli, lakini pia akapatikana kafiri wa kweli aliyechagua kukanusha. Katika kanuni ya kwanza kabisa, ili tuweze kuwa walezi bora, na tutachukua baadhi tu katika zile kanuni zinazotokea katika Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hizi tumeziita kanuni za jumla kwa sababu hizi kanuni hazina rangi, na hizi kanuni hazina nchi, hizi kanuni hazina mkoa, hizi kanuni hazina kabila, hizi kanuni hazina taifa. Kanuni hizi ni kanuni za msingi za maumbile ya wanadamu wote duniani. Moja ya kanuni inayoweza kutusaidia katika kuliendea jukumu letu la malezi vizuri, tuweze kumtoa khalifa na tusiwatoe watu wenye woga wa bandia. Moja ni tafakuri juu ya historia ya mapito ya maisha yetu. Kila mmoja anahitaji kutafakari mapito ya maisha yake, alafu aifanyie reflection, yani arejeshe mkanda nyuma katika mapito yake, alafu ayafanye yale maisha yake yampeleke kwenye namna ya kulea kuwa mlezi bora. Na kila mtu katika maisha anayo nafasi ya kukumbuka mapito ya maisha yake. Hapo tulipo, kila mmoja anaweza akarudi katika mapito ya maisha yake mpaka hapo alipo, amepitia mangapi, amepitia yepi mazuri na yepi mabaya, ni yepi ambayo hakuyapenda katika maisha, na pengine mpaka sasa hivi bado ana struggle kutafuta namna ya kupambana na mapito ambayo anayapitia. Akireflect vizuri historia ya maisha yake, hii itamsaidia sana wakati anakwenda kuwalea wengine, ayachunge sana yale ambayo ameyapitia katika maisha yake. Na hii itamsaidia mtu kujenga mahusiano mazuri na wale ambao anataraji kuwalea katika maisha, wawe ni watoto, wawe ni wenza katika familia, wawe ni wafanyakazi, kwa maana watumishi, kwa mtu ambaye atakuwa anawasimamia, wawe ni wao wenyewe pia kwa bosi wao, ili muradi kila mmoja kwa nafasi yake, wawe ni wazazi kwa watoto, wawe ni walimu kwa wanafunzi, kila mtu kwa nafasi yake. Akirudi katika historia, inaweza kumjengea mahusiano mazuri na yule ambaye anatarajiwa kumlea kwa mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuunganisha naye. Na nikukumbusheni kwamba katika Uislamu mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu anakuunganisha naye katika maisha kwenye Uislamu, tunasema huyu ni mteja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema huyu ni mteja, anaweza kusaidia Uislamu kuziba pengo hili na lile. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unakutana naye kwenye maisha, fikra yako ya kwanza ni kujenga mahusiano ambayo unaweza kumlea mpaka akaleta tija katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mlezi bora na mfano bora kabisa katika malezi yake ni kwa mitume. Na tunamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala akimlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamuuliza maswali ya tafakuri wakati anamjengea mahusiano mema na watu katika jamii. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Je, Muhammad, Mola wako mlezi hakukukuta ukiwa ni yatima akakupa makazi, akakukuta ukiwa ni mjinga umepotea njia wala huwezi kuongoza, Allah akakuongoza njia, na amekukuta ukiwa ni fakiri akakutajirisha. Je, Muhammad, Mola wako mlezi akakukuta ukiwa ni yatima akakupa makazi, akakukuta ukiwa ni mjinga akakuongoza, na akakukuta ukiwa ni fakiri akakutajirisha? Haya yalikuwa ni maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika njia ya tafakuri. Anamtaka Mtume areflect, arudi kwenye historia yake, asijisahau. Baada ya kuuliza yale maswali, kumbe maana yake nini? Analeta na majibu yake. Alam yajidika yatiman faawa fa amma alyatima fala taqhar. Je, ukukutwa ukiwa ni yatima ukapewa makazi? Jibu linakuja, fa amma alyatima fala taqhar, basi kwa hakika yatima usije ukamkamia, usije ukamfanyia mabaya, usije ukamsakama. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa yatima, unayajua machungu ya yatima. Ukirudi kwenye historia ukakumbuka mapito uliyopita, watu wanatafuta mtu wa kunyonyesha, lakini hapatikani kwa sababu ya uyatima. Yatima ana dhiki, ana maisha ya hapa na pale yasiyopendeza kwa watu wengi. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulikuwa ni yatima, bila shaka utakuwa unajua adha za uyatima. Kwa hiyo yatima ukikutana naye usije kumsakama. Ndio utarudi kwenye hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwadhamini watu watakao wachukua mayatima. Ai ana wakafilul yatima kahataini fil janna. Mtume akafika anasema, yeyote atakaye nidhamini kumlea yatima, tutakuwa hivi pamoja katika pepo kama vidole viwili. Ni kutokana na malezi ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume kwamba jenga mahusiano mazuri na watu wenye hali duni kama watu mayatima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe adha ya uyatima unaijua. Anamrudisha kwenye historia. Alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta ukiwa mjinga huwezi kuongoza na ukaongozwa, lakini pia ukakuta ukiwa ni fakiri, Allah akakutajirisha.
Katika Qur'ani ama katika lugha ya Kiarabu, jibu la yote haya mawili limekuja kwa namna moja. Fa amma as-sa'ila wa amma as-sa'ila fala tanhar, ama mwenye kuuliza usije kumkaripia. Yani kama ambavyo ulikuwa hujui, Mwenyezi Mungu akakuongoza. Kama sio mwongozo wa Allah, Muhammad ungebaki pia kuwa ni mjinga. Sasa leo asije akatokea kuna mtu anakuuliza anahitaji kujua, alafu ukamuona yeye ni mjinga ukamkaripia. Hapa kila mmoja anaingia kwa nafasi yake. Katika mapito ambayo tumeyapita, kila mmoja apita kwenye utoto. Alafu mtoto anaweza kuuliza maswali moja mbili tatu, kumbe bahati nzuri mbaya wakati mwingine inatokea, yani karithi typically kutoka kwako. Anauliza ili anauliza, akiuliza mwisho unamkaripia, unamvunja uwezo wa kuwa jasiri. Wewe hayo mapito hukuyapita. Manake ni kwamba tunaposema uyatima, uyatima ni kielelezo, lakini kila mmoja kuna mapito aliyoyapita yamuongoze kumsaidia katika malezi ya wale ambao wako chini yake. Fa amma sasema fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila, ama mwenye kuuliza anataka kujua hili na lile, fala taqhar, usimkaripie. Anaambiwa Mtume, lakini ni kwa niaba yetu sote. Lakini wa amma asaila fala tanhar inajibu tena la pili, wawajadaka ailan faaghna, na ulikutwa ukiwa ni fakiri Allah akakutajirisha. Tafakuri yake huku Allah anasema wa amma saila fala tanhar, basi ama mwenye kuomba usimkaripie. Mwenye kuomba kwa maana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam si utashi wa Mwenyezi Mungu, ni kama kumwambia na wewe Mungu angependa ungekuwa ombaomba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia akakutajirisha akakupa uwezo, lakini katika uhalisia ulikuwa fakiri. Sasa hii katika lugha ya Kiarabu nasema asaila inatumika wakati kuwili, mwenye kuuliza na mwenye kuomba. Na kwa sababu Qur'ani haina israfu ya maneno, imetumika moja kwa maana ya kujibu yote mawili. Wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma as-sa'ila fala tanhar, ama mwenye kuomba usimkaripie, na ama mwenye kuuliza pia usimkaripie. Kila mmoja katika sisi anatakiwa arudi katika historia. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia umekuwa bosi wa watu na waongoza, unafanya hivi na nini, Mwenyezi Mungu pia angalitaka na wewe ungekuwa chini ya huyu ambaye unamuongoza. Ni utashi wake Allah. Hata hivyo maisha bado hayajaisha. Mnaweza kwenda baadaye pia ukashuka chini ukawa chini ya yule ambaye unamuongoza kwa sasa. Bado unaishi na picha yako halisi mbele wala huijui. Hii itakuvuta ujenge mahusiano mazuri. Kila mmoja kujenga mahusiano mazuri na wale ambao anakusudia kuwalea, iwe ni katika kwa wazazi kwa watoto, iwe ni walimu kwa wanafunzi, iwe ni mabosi kwa watumishi wao, iwe ni watumishi wenyewe kwa mabosi wao, wahaluma majara, kila mmoja kwa nafasi yake. Turudi katika historia, hapo ulipofika, mapito uliyoyapitia yanakusaidiaje wewe wakati wa kuamiliana na wenzako ukawa na mahusiano mazuri ili uweze kumtoa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Nashrah, alam nashrah laka sadrak, Allah anauliza maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumuimarisha, asema alam nashrah laka sadrak, je, hatukupanulia kifua chako? Wa wada'na anka wisraka, tukakutua mzigo wako mzito. Alladhi anqadha dhahraka, uliokaribia kuvunja mgongo wako. Wa rafa'na laka dhikraka, na tukanyanyua utajo wako. Baada ya maswali haya, kisha Allah anatoa comment, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Anamrudisha kwenye historia. Wewe Muhammad, hatukukupanulia kifua chako, yani hatukukuondolea mzigo mzito uliokaribia kuvunja mgongo wako, kwa maana ulikuwa unayumba, unafikiri namna ya kuweza kurekebisha hii jamii, lakini kwa rehema ya Allah akakufanyia wepesi, ukapata wepesi wa kuliendea jambo hili. Umekutana na magumu ndiyo, lakini kama Mwenyezi Mungu ambavyo amekukuta hivi, hujui kusoma, hujui kuandika, hujui hivi, lakini Allah akakusailishia, akakupa njia. Leo unathaminika, unatajwa katika kila kona ya dunia. Sio bahati mbaya. Fa inna ma'al usri yusra. Unachotakiwa kujua ni kwamba kila unapoona wepesi panakuwa na uzito, panatangulia uzito, unakuja wepesi. Kwa lugha nyingine ni kwamba utakutana na watu ambao wana hali duni, hawaelekezeki kwa haraka, wafanye hivi. Nenda nao kwa tahadhari, wavumilie, uende mpaka ufike, kwa sababu wewe mwenyewe mpaka tunakufikisha hapo tukanyanyua utajo wako, haikuwa kazi nyepesi, lakini tulikuvumilia hapa na pale. Kila mmoja akichukua aya hizi azirudishe kwake. Warafa'na laka dhikrak. Hakuna mtu aliyezaliwa anaitwa baba, lakini Allah akanyanyua utajo wako, leo unaitwa baba. Fa inna ma'al usri yusra. Usitake mtu sasa awe kama wewe ghafla. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah akairudia tena kwa kukazia maarifa kwamba hakika wepesi hautokei isipokuwa baada ya uzito. Sasa kuna watu katika kulea kwetu tunapenda wepesi, yani haraka sana mtu avuke hatua kwenda hatua nyingine. Historia yetu iturudishe katika namna ya kuwalea watu mpaka tuwafikishe katika sehemu anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi ajitathmini kwa nafasi yake, historia yake inamsaidiaje kuwalea watu akawarejesha katika Uislamu mzuri katika nafasi yake. Kama Allah amekufanya Muislamu wa kuswali na kufunga, inawezekana ndio umeishia hapo. Lakini kuna mtu ambaye anapata bahati, anaswali, anafunga, anafanya ibadati nyingine, lakini anajishughulisha na harakati za kupeleka Uislamu mbele. Kila mmoja ajaribu kutazama yeye ni muda gani alifika pale akajiunga na haya maelekezo, ama katika jumuiya za kuendelea harakati za Uislamu. Kuna mtu wa kuswali na kufunga alafu akatawanyika, hana habari ya chochote kuhusu Uislamu. Lakini kuna mtu katika sisi Mwenyezi Mungu amejalia pamoja na kuswali na kufanya ibadati nyingine za watu wengine binafsi, lakini bado unamkuta anaumia, anashughulishwa na namna ya kupeleka Uislamu mbele. Umeanza lini? Ulikupita muda gani mpaka na wewe ukafika katika juhudi kama hizo? Alafu utazame wale watu wanaotakiwa kuwavuta, usifikiri kwamba inaweza kuwa rahisi. Kuna mtu anaweza kujikuta anaanza kushughulika na Uislamu baada ya kufikisha miaka 30 40. Alafu akishakuwa huku baada ya miaka miwili anasahau, anaona watu wengine wote kama wamepotea. Kila mmoja arudi katika historia yake ili mpe nafasi ya kuwalea watu ambao anayo nafasi ya kuwalea ili waweze kutumikia Uislamu. Namba 2, penda kuwafanyia watu lile unalopenda kufanyiwa. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda kuwafanyia watu lile ambalo unapenda kufanyiwa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa mu'min hata kidogo katika nyinyi, hatakuwa ni mu'min hata kama anaswali, anafunga, anatekeleza ibadati, anasoma Qur'ani, anaswali qiyamul laili, hatakuwa ni mu'min hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee nduguye, ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo analipenda kwake kwa nafsi yake. Huu nao ni msingi mkubwa sana wa kumwezesha mtu kujenga mahusiano mazuri na wale ambao anawalea, na inaweza kusaidia pia kumvuta mtu, kumleta akawa na uwezo wa kuziba pengo katika Uislamu. Ukikosea hizi kanuni, unaweza ukafanya malezi kwa miaka nenda rudi, lakini usione product, na wala isiwe Ni katika namna ambavyo unaweza kusema nimefanya juhudi, mimi nitakuwa sawa na mitume tu ambao hawakufanikiwa. Kumbe inawezekana ni kanuni wewe ndio uliyezikosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad makannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun, tumekumakinisheni katika ardhi na tumekuwekeeni kanuni za kuendea kila jambo katika maisha. Ukizikiuka hizo kanuni, inawezekana wewe ndio kawa umejikwaza. Katika sura ya 4 An-Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Kanuni linganishi, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriya dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allaha waliyaqulu qawlan sadida. Hapo walikuwa wanasemwa wale ambao wanapata nafasi ya kuachiwa mayatima katika majumba yao, wanawalea halafu wanawasimbulia na kuwasakama. Allah akawa anawatahadharisha kwa niaba ya Waislamu wote kwamba hebu kila mmoja wenu aogope na achelee, kama akiacha watoto wake nyuma wakawa ni mayatima, wakapata watu wa kuwalea, dhurriyatan dhi'afan, kizazi dhaifu kabisa, khafu alaihim, kama ambavyo wangeweza kuchelea watoto wangu wataishije, ndivyo ambavyo mfikirie mnapoishi na watoto wa watu. Yaani ukikaa na watoto wa watu wakati unawalea, na wewe pia unaweza kuondoka wa kwako ukawaacha mayatima. Fikiria unachowafanyia hao unaowalea wasiokuwa wa kwako wa kuzaa. Vipi na wewe ukiondoka ungetamani watu watakaowalea watoto wako wafanyie hayo unayowafanyia watoto wa watu? Mwenyezi Mungu hapa analea kwa kumfanya mwanadamu afikiri, alinganishe kile anachokifanya kwa watu, angependa na yeye afanyiwe. Ukileta hii tafakuri kwenye masala ya malezi, ina msaada mkubwa sana ya kujenga mahusiano mazuri. Chochote utakachokifanya unakuwa unawaza namna ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu mmoja amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, leo nimeamka asubuhi na nina hamu ya kufanya zinaa na hamu ya kuzini. Ya Rasulullah, nilikuwa naomba kibali, yani naomba idhini uniruhusu nikafanya hilo jambo ikiwa chini ya ruhusa yako. Hivi kwenye maisha kila mmoja ajaribu kuchukua hii tafakuri katika hadithi hii. Chukua hii hali. Chukulia tu ni mtoto wako nyumbani anakuja anakuambia, baba, leo nimeamka kwa kweli nasikia nina hamu ya kuzini. Baba, nilikuwa naomba unipe ruhusa ili nitakalolifanya huko uwe na taarifa. Hebu kila mmoja afikirie atakavyo react. Kila mmoja afikirie atakavyo react kwa mtoto wake. Sasa we sio mtume wala sio swahaba. Anayeulizwa hapa ni mtume wa Allah. Ya Rasulullah, nimeamka leo nina hamu ya kuzini. Nilikuwa naomba unipe ruhusa ili nikafanye chini ya idhini yako. Huyu ni mtume wa Allah. Fikiria sasa kwako wewe mtu ambaye ni wa kawaida, unaweza kureact vipi? Alafu urudi kwa mtume alivyo react. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtazama yule bwana, alafu akamuuliza, unaye mama? Akasema yeye ninaye. Kabla hujaenda kule nimtafutie mtu aje amzini. Asema Allahumma jalni fidaka, Mwenyezi Mungu jalie hili jambo liwe mbali kabisa lisitokee. Akamuuliza, una dada? Akasema yeye ninaye. Nimtafutie mtu aje ashughulike naye kabla hujaenda. Akasema Allahumma jalni fidaka, Mwenyezi Mungu hili jambo lifanye mbali kabisa. Unashangaza. Akamuuliza wale ndugu wote, akasema Mwenyezi Mungu jalie hili jambo sije likatokea kabisa katika maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Wewe unayetaka kwenda kuzini naye ambaye sio dada wa mtu wala sio mama wa mtu wala sio shangazi wa mtu wala sio nani wa mtu, unafikiri yani wewe ni nani ambaye hapatikani kwenye hii dunia? Kama ambavyo hukupenda kufanyiwa kwa ndugu zako na jamaa zako, ndivyo ilivyo kwa wanadamu wote. Jambo hili hawapendi kufanyiwa. Yule bwana anasema kuanzia siku hiyo ilikuwa ndiyo tiba ya yeye kufanya zinaa. Sisi kwa mazingira yetu ungesema umechanganyikiwa. Nakuuliza umechanganyikiwa? Hebu njoo, njoo. Maana unamsogeza sehemu, unamfungia sehemu, unamtembezea bakora. Baka kama umechanganyikiwa tupeleke siwani. Ha? Maana ni kwamba unaona tofauti iliyopo kati ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mifano kama hii inavyokuja kwenye hadithi ama kwenye Qur'ani, inakuja mifano mikubwa kabisa ili wewe ulinganishe na yale ambayo mtu wako wa karibu au mtu ambaye unamlea anayoweza kuja kuyataka kwako. Je, kuna mtu katika maisha anakutana na watu wa design hii, yani type hii katika familia kwa mfano, au katika malezi ya katika mazingira yetu ya namna tofauti ya kulea, unakutana na type hii ya watu. Sasa Mtume anakutana na watu wa aina hii, alafu anaangalia namna ambavyo anaweza kubonyeza button akamuwini, alafu akawa ni Muislamu bora zaidi katika maisha. Wakati mwingine inawezekana ukamfanyia jambo mtu akatoka pale akaona kama we ni katili wa hatari, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokwenda naye, amemlinganishia tu yale ambayo unapenda kufanya, ungependa kufanyiwa, akasema la ya Rasulullah, ikawa ndiyo mwisho wa tabia yake hiyo. Kwa hiyo katika kanuni ya msingi ambayo ni ya wanadamu wote ulimwenguni ni kupenda kumfanyia mtu kile ambacho unapenda kufanyiwa. Allah atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watareflect kupitia historia zao ili wajenge kujenga mahusiano mazuri na wale wanaowalea. Lakini pia tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kabla hatujamfanyia mtu chochote tufikiri kwamba je, sisi tungependa kufanyiwa. Allah atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu.